Good morning all of you. How are you? Yeah, napenda asubuhi ya leo kwa sababu ya muda tutaimba wimbo wetu at the end of this sermon. Niwakaribisheni wote kusikiliza somo la leo. Naam. Maisha ni mchezo wa nini jamani? Maisha ni mchezo wa namba. Fungu letu tumelipata vizuri, ambao tunatembea nalo. Tumelipata vizuri na hivi sasa tunapenda tu kwa namna ya pekee tuingie ndani kidogo. Tuingie ndani kidogo. Narudia tena, maisha ni mchezo wa nini? Namba moja, tarakimu. Tarakimu moja, namba moja huonyesha mwanzo. Ni alama ya utambulisho wa nafsi yako. Your individuality, your identity. Namba moja huonyesha importance, umuhimu wa kwanza. Herufi ya kwanza kwa Kiebrania inaitwa Aleph. Kwa Kiyunani inaitwa Alpha. Humwakilisha Yehova Mungu mwenyewe, huonyesha umuhimu yeye aliye wa kwanza, Ehad, muumbaji, mfalme wa malimwengu. Hii namba haigawiki, ndivyo alivyo Mungu, si ndumila kuwili. Imekita kimsingi kuonyesha umoja wa uungu, yeye aliyepo milele zote. Thamani yake wa kwanza. Kwa maneno mengine, moja hubeua wazi kuwa Mungu wa kweli ni mngapi? Ni mmoja. Umuhimu wa Mungu sio wingi wa miungu, bali alivyo. Umuhimu wako ni wewe ulivyo. Wewe ulivyo. Umuhimu wa Mungu ni uweza wake. Yeye ndiye chanzo cha uhai wa mwili, akili, roho na jamii yote. Napenda utofautishe uweza na uwezo. Sisi binadamu na shetani tuna uwezo. Ana uwezo wa kufanya miujiza. Nakumbuka siku za Ayubu alifanya fanya vitu, moto ukashuka mbinguni ukala sijui nini. Mungu ana uweza wa kukemea hata hayo. Wewe una uwezo wa kuzaa. Wale ambao sasa hivi wakimaliza chuo wataolewa, watazaa. Lakini Mungu ana uweza wa kukuumba. Haleluya. Hata kule kuokolewa, Warumi anasema uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo cha muhimu hapa Mungu alivyo. Nataka nieleweke jamani. Umuhimu wako ni jinsi ulivyo hapa shuleni. Jinsi ulivyo. The way you are. Kama unapenda porojo, mambo ya hovyo, Utavuna ulichofanya nini? Unachopanda. Sasa Mungu ni chanzo cha uhai, uweza, hekima na baraka. Kuna jamaa mmoja alifanya makosa, alichanganya mambo. Adam alidhani ni kula. Yaani mlo mmoja tu umegharimu mabilioni ya watu. Siku hizi watu wanapenda sana anasa. Breakfast ya moja tu ya moja mkubwa leo ni akiba ya Kaunda. Kaunda yule rais wa Zambia. Ni inaliwa tu breakfast moja. Huyu jamaa alidhani kwamba chanzo cha uhai ni kula. Na wengine pia wamedhani hivyo kwamba chanzo cha uwezo, chanzo cha uhai ni unga. Nashukuru sana serikali yetu ya huyu Mama Samia, Mheshimiwa Dokta, ameliona hili. Watu wengine wanafikiri ni unga, wengine wanafikiri ni viumbwa. Kulikuwa na media ya ajabu sana wakati hawa walipotembelea bustani, media kwenye kichaka, nyoka amekuwa anaongea, katuni inaongea. Watu wengine walidhani chanzo cha uhai ni mali. Kama ni hivyo, ngoja nikwambie, wapo watu wana mali. Sasa hivi nasikia matajiri kule Marekani wanachimba mahandaki chini. Sijui kuna shida gani, maana ndio wao wanao sponsor masilaha mabaya mabaya, wanasponsor magonjwa, silaha za bakteria ili baadaye sisi tuchanje. Sasa sikiliza, wanachimba huko chini, wana chakula hata miaka 100. Watu wanafikiri uhai unatokana na chakula, na ndivyo Adamu alivyodhani wakati fulani huko. Jamani, kujitenga na Mungu ni chimbuko la kufanya nini? Kufa. Kujitenga na Mungu. Ndugu Philippa Robi wa BBC amefanya utafiti kwa mashirika 40 ya afya, amewaarifu wizara au waziri wa afya wa Uingereza, kopo moja lenye gramu 160 hadi 200 za caffeine, yani karibu mara 80 ml, sikiliza, katika kikombe cha kahawa. Vidonge na vinywaji vya kuongeza nguvu kwa watoto vijana chini ya miaka 80. Kuna nini ndani yake? Imebainika hivyo vitu hivyo ni hatari kwa afya ya akili na kimwili kwa watoto vijana, kitabia, kielimu, kwa muda mfupi na kwa muda mrefu. Nafikiri hata hapa Tanzania tunapenda kutumia vidonge vya kuongeza nguvu, vinywaji vile vya kuongeza nguvu ni hatari kwako. Jamani, sosi ya uhai wetu, sosi ya kuwapo kwetu sio vidonge, ni Mungu. Sema amina. Kinywaji hiki kinachochea uwezekano wa kutumia dawa za kulevya. Yaani mtu anapata hamuhamu ya kunywa vidonge vya kulevya, kupata kuwa jeuri na kupenda ufuska, kukosa usingizi, utendaji duni wa kitaaluma na kutopendelea mlo wenye afya. Moyo unadunda, unafoka bila mpangilio. Sasa nilijifunza kanuni ya kwanza duniani. Kumbuka tunazungumza juu ya namba 1. Kanuni ya kwanza duniani iliyomtambulisha Mungu kwanza, Mungu awe namba 1. Mungu, kanuni ya kwanza inamuonyesha Mungu ni mchapakazi. Inasema Siku sita fanya nini? Fanya kazi. Na ndivyo alivyokuwa Mungu. Fanya mazoezi. Mungu ni msimamizi wa muda. Kwa hiyo pumziko linaloelezwa katika Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka 3, yaani kumweka muumbaji kwanza. Adam kabla hajafanya chochote, alimweka Mungu namba ngapi? Namba moja, kabla ya shughuli zote, kabla ya masomo yako, mweke Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kisha kazi tena kwa maarifa. Hii kanuni ya kwanza nataka niielezee. Kwa nini kanuni hii? Why is it a principle? Zamani nilifikiri ni amri Mungu ameagiza, lakini nimechunguza nikagundua ingelikuwa ni amri, paka na mbwa hutii. Ukimuita nyao anakuja, unamkataza asile, atatulia. Hahitaji akili, hahitaji intelligence mbwa kufanya hivyo, hahitaji. After all, unamuita hapa, ametoka kuzurura huko, si kweli? Zurura tu. Naam, ninachosema ni nini? Mungu hatufundishi kazi sio tu mbaraka, masomo sio tu mbaraka, lakini yafanywe kwa busara. Haleluya! Yafanywe katika ubora wake. Mungu alipokuwa anaumba dunia aliifanya katika ubora. Geuka muangalie mwenzako, jana alikula nyali, alikula ugali. Hebu ona macho yalivyokaa, jinsi kope zinavyotembezwa na energy. Yaani Mungu alifanya vitu kwa busara. Bwana Yesu asifiwe. Naam, baada ya kumweka Mungu kwanza katika masomo yako, katika maisha yako, fanya vitu vyako kwa busara, fanya vitu vyako katika ubora, maana kazi ndiyo utu. Leo Mungu tunamheshimu kwa sababu ona kazi yake ilivyo nzuri. Hata mimi nilivyo, kama macho yangeliwekwa hapa kwenye muundi, yani ukitaka kuona mpaka unyanyue mguu hivi ndipo uone. Huyo Mungu ni Mungu wa namna gani huyo? Uweza kuona vitu vya namna hiyo. Hii ndiyo hadhi ya mtu, hadhi ya mtu. Kazi nzuri, masomo yako nafanya vizuri, unapata A za kurusha. Bwana Yesu asifiwe. Hii huaksi tabia ya Mungu. Kwa nini Mwalimu Yesu alifundisha sala ya Bwana? Kwa nini alifundisha sala ya Bwana? Alitengeneza mazingira chanya kwa wanafunzi wake, wajue kwamba kuna Baba aliye mbinguni anawaona. Wewe ukiwa mbele za Baba utakaa ovyo ovyo, utakaa ovyo ovyo, utakuwa na nidhamu. Mungu wetu anatuona katika madarasa yetu hapa Kitungwa, ni Baba yetu, tukae kwa nidhamu. Haleluya. Yesu akafundisha sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, kutengeneza mazingira chanya, usimamizi wa darasa, classroom management. Kwa nini? Elimu yataka busara. Elimu ili uipate inataka nidhamu, inataka ujasiri ili uipate. Ndio, nashukuru sana serikali yetu kwa kujitahidi kumtua mama ndoo. Kichwa sio kwa ajili ya kubeba vitu, ni kwa ajili ya kufikiri. Sema amina. Amina kitu gani? Kichwa sio kwa ajili ya kubeba magogo. Kichwa ni kwa ajili ya kufikiri. Hatuwezi kuiendeleza nchi kwa kubeba vitu kichwani. Tunapaswa kukitumia kichwa kwa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulifanywa utafiti hapa Tanzania. Wanafunzi 1600 walishiriki shindano hili katika Tanzania bara na Tanzania visiwani. Mikoa 21 wakati ule, Tanzania bara, bara visiwani, juu ya mwanafunzi aliye bora na jasiri.
Uchambuzi ulibaini sifa za wanafunzi bora, na hapa napenda nikuletee baada ya uchambuzi huu. Mwanafunzi bora ni mtu aliye na nidhamu. Mwanafunzi bora ni yule aliye na nidhamu, yule anayetunza muda. Rafiki zangu nilikuwa nao kule Ujerumani, tulipomaliza kozi ya masomo niliyokuwa nayo ya languages, Hebrew and Greek na kadhalika, najipanga kuja, wakaniita Prediker Bulengela, gehst du nach Afrika? Pastor Bulengela, unarudi Afrika? Nikasema ya, ishke. Sema nakwenda. Come here. Wakanongoneza. Unaenda kupoteza muda. Hata ungelikuwa ni wewe. Umemaliza miaka karibu 7 alafu naambiwa narudi nyumbani kwenda kupoteza muda. Nikasikia vibaya sana huko ndani. Kipilipili fulani kikatokea huko. Nikamwambia mje hapa, mnieleze vizuri. Kule kuna viti vya kukaa kule nje. Mmoja akaketi hapa, mwingine hapa, mimi katikati. Mniambie hapa. Wakaniambia sababu 7 kwa nini ninakuja kupoteza muda. Labda hapa nikupe 2 tu utatosha, utalewa. Ya kwanza wakasema, rafiki zangu, utakapoenda Afrika, utakapoitisha kikao kesho tukutane saa 2, hawaangalii vidole vya saa 2, wanaangalia kidole gumba, watakuja saa 5, watakuja saa 6. Uongo kweli? Uongo kweli? Nikaenda kwenye archive ya Wajerumani, wameandika tabia za kila kabila, jinsi tulivyo. Nilishangaa sana. Kupoteza muda. Ili ufaulu lazima uwe na time management. Sasa nikawageukia wenzangu, baada ya kuchoka choka, kijasho kidogo kikanitoka hapa. Yaani ni kweli kabisa, sisi wa Afrika tunapoteza muda. Wakati umefika tuwe na Afrika mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano wetu ni Mungu anavyochapa kazi kwa nidhamu. Wakaniambia ya pili, ninyi mnajua kupanga sana, mnajua project write up, mnajua sana. Lakini nataka nikuambie, hakuna support, hakuna ushirikiano. Akitokea mtu ambaye anaweza, hampi ushirikiano, hampi nothing, hamtaenda. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa yani mwalimu yuko hapo anakazana, lakini mwingine amekaa tu yuko hapo amebwengera tu. Mwambie sio wewe, sio wewe. Ndugu yangu, nilichoka. Hizo mbili tu zikutosha. Kwa hiyo utafiti ukaonyesha utunzaji muda, unadhifu wa mwili na akili. Huwezi ukashambulia masomo kichwani. Kichwa chako, moyo wako ni bandari ya mambo machafu. Umewahi kwenda kuona mto unaopita unaleta magogo na matakataka na majitu yote? Hapo ndio moyo wako, ndio akili yako, alafu unataka upite kemia. Never. That will never be. Unapaswa kuwa msafi wa mwili na hapo orofani. Ushirikiano na walimu nimetaja kadri linavyowezekana. Marafiki, Ada Hawa akajipatia rafiki asiyeeleweka, rafiki kiingilizi katika bustani ya Eden. Kwani alifua dafu. Una marafiki gani? What kinds of friends do you have? Rafiki. Adamu alipoteza kwa sababu ya kusikiliza rafiki asiye na kesho. Mazingira safi, mazingira ulionayo. Nazungumza mazingira, mahali pa kusomea safi. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono, punga mkono kama unanielewa. Lazima uwe na mahali pazuri pa kusomea, kuna hewa ya kutosha, na tunashukuru Kitungwa ina plenty of oxygen. Hallelujah. Mavazi rafiki, yani umevaa umejifunga kama manyigu, Circulation haiwezi kwenda, damu haipiti, ubongo unakosa hewa, alafu unataka upate yaani umejifinya, umekaka kiuno kamekondeana kama manyigu, unataka ufanikiwe. Punga mkono kama unanielewa. You must have uvae vizuri unapojisomea. Naam. Sifa zilibainishwa nini? Mojawapo, mdadisi, mbunifu, mwenye kukubali mabadiliko. Naam, hutumia mbinu bora za kujisomea ikiwemo mazoezi na majaribio, juhudi na mwenye kutumia maktaba. Ndivyo walivyoandika wanafunzi zaidi hawa. Utiifu, yani anayefuata maelekezo na taratibu, na Mungu ni mfano wetu kwa jambo hili. Usikivu na kujiamini na mwenye msimamo. Nilimfurahia sana huyu mwanafunzi anaitwa Sevas de Lasway kutoka Morogoro. Morogoro ina vijana bwana. Haleluya. Morogoro ina vijana. Huyu kijana akaandika moja ya sifa ambayo kijana atakayefanya vizuri ni mcha nani? Mcha nani? Mungu ni wa kwanza katika maisha yake. Semeni amina kwa kijana huyu. Wewe nani ni wa kwanza? Wewe nani wa kwanza? So far. Yaani huyu kijana ni kichwa bwana. Naam. Nataka kusema hivi, can figures tell the amount of God's love? Je, tarakimu zinaweza kueleza jinsi Mungu alivyo? Moja inatosha kumweleza Mungu. Can figures tell the amount of God's love towards us? God's love does not lie in material things or mathematical calculations. God's love has measurable breadth, length, height, and depth. It surpasses all knowledge. Amen. It is shown only by the degree of sacrifice. Upendo wa Mungu unaonyeshwa tu kwa kiwango cha kujitoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mmoja mmoja amwaminie asifanye nini? Asichanganye mambo. Nasema kama huu ndio ujumbe, nimetambua umuhimu wa Mungu kuwa namba moja. Kuwa namba moja kwangu kuliko vitu vingine vyote, kuliko Jomo, Esther, kuliko Matayo. Nataka kwanza Mungu. Haleluya. Nataka kwanza Mungu awe wa kwanza mapema. Mungu ndiye kielelezo changu. Kutii kanuni ya umuhimu wa kazi, juhudi na maarifa. If God is smart, ikiwa Mungu ni smart, I want to be smart also. Uzembe na uvivu havina nafasi kwake. Umuhimu wangu sio uwepo tu, bali ninachokifanya. Umuhimu wangu kitunda sio tu uwepo wangu, ninachokifanya. Uwepo, umuhimu wa Mungu sio tu kuwepo kwake duniani, bali what he made. What he made. Nataka nifanye vitu vyangu kitunda. Haleluya. Nataka nijue namna ya kusimamia muda. Nahitaji kuanza upya vizuri leo. Nahitaji sasa hekima na msaada wake. Kuna ubaya tukiimba kale ka wimbo ketu sasa. Weka ule mziki na praise team ikuje hapa kwa dakika chache tu. Nimejua mimi ni mdhaifu, lakini wewe unaoweza. Mimi ninakaa uwezo tu Baba, kadogo tu Baba. Nataka uniwezeshe. Nataka uniwezeshe. Nataka uniwezeshe Yesu. That's why I am singing, I'm praising you.
You are my strength. I am weak. You are the treasure. You are everything for me. You are my all in all. Karibu. You are my all in all.
Seeking you as my precious gem, to keep you are my only Lord. Jesus, Lamb of God, worthy
Of God, worthy is your name.
Jesus,
Jesus,
Lamb of God, worthy is your name.
Lamb of God, worthy is your
Taking my sin, my cross, my shame, raising again, I bless your name.
my cross, my shame,
You are my all in all.
you are my all in all.
When I fall down, you pick me up.
What a God.
When I am dry, you fill my cup.
You fill my cup.
You are my all in all.
Praise him.
Jesus,
Jesus, Lamb of
Lamb of God,
worthy is your name.
Jesus,
Do it hard. Lamb of God, worthy is your
Lamb of God, is your name.
Jesus,
Jesus, Lamb of God,
Mwana kondoo la thamani jina lako.
your name.
Oh.
Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Mwana-kondoo, unali jina lako. Yesu, Mwana-kondoo, la thamani jina lako.
Tuombe. Baba, sitaki kunyonga maisha yangu kwa uzembe, kwa uvivu. Oh Baba, nimetambua you are so smart God. Mimi ni mdhaifu. Tumetambua form 3 ni wadhaifu, lakini wewe ni Mungu wao. You are a smarter God. Watembelee Mungu wetu. Watembelee vijana hawa, wafanye vitu vyao, uwepo wao usiwe tu kushindilia maharage, wayatumie kwa ajili ya manufaa na utukufu wako. Ametajwa mtu fulani anaumwa kitandani, muinue kwa ajili ya utukufu wako. Hata hivyo tunakushukuru, jana umempigania binti fulani na leo ametembea kwa ajili ya utukufu wako. Baba, umetupa siku ya leo.
Baba, hatutaki kuitumia ovyo popote tulipo, tusaidie Baba. Tunakushukuru kwa walimu wetu wanaotupenda, mkuu wa shule, chaplain, mazingira mazuri. Baba, utupe nini zaidi ya hapa? Tubariki Baba siku ya leo, enda nasi kama madaktari, mapilot, walimu, wakuu wa mikoa, tubariki kwa jina la Yesu. Amina.
Tutakuwa tukitoka na instrument.